Mimi ni mwalimu by profession kwa wale wasionifahamu, na pia ni mtumishi wa Mungu. Hata hivyo nimechelewa, nilikuwa nafundisha vijana wanandoa wanaokwenda kufunga ndoa. Wamechelewa chelewa kufika, nilifikiri saa 5 ningewahi, lakini sikuweza kuwahi mpaka baadaye walipotawanyika kwenda saloon. Saizi wako saloon, nimeshamaliza kazi yangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu vile vile. Kwa wale wanaotaka mafundisho ya ndoa, sifundishi, hatufundishi mambo ya unyumba kwa utumishi wangu. Mimi ni missionary, mambo ya unyumba unayakuta kule uwanjani. Tunafundisha neno la Mungu, namna utakavyoweza kuvuka katika safari ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo ni vitu vizuri sana. Hata hapo nafikiri sasa na advertise pia, ikitokea kuna huduma kama hiyo mnahitaji, iko hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana pia kwa huduma iliyoko hapa. Mimi ndiye pamoja na familia yangu ndio tumechukua wadada wengi hapa center, na hatutaacha. Kunapokuwa na tatizo, tunaleta tatizo mezani, tunalitatua, tunasonga mbele. Hata sasa nimefunga kule nyumba, sina dada kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo dada. Dada hakuwa mbaya, kazi anajua, lakini alikuwa na msongo wa mawazo. Matatizo yake binafsi yamempa msongo kiasi kwamba anaharibu kazi. Kwa hiyo hicho kitu pia tukiangalie sana. Ukiwa na msongo, tafuta msaada wa kitaalamu. Usiende kwenye kazi na msongo, ile kazi utaiharibu tu. Msongo wa mawazo ni stress ambayo ndio nafikiri ndio first killer disease duniani, watu hawajui. Dada anakuwa na msongo, na hata yule niliyekuwa naye alikuwa na matatizo, nikamsaidia, nikamsaidia, nikamvuta. Sasa hayaeshi, ni trend inaendelea inaendelea mpaka miezi 4, nikaona anaharibu kazi. Alikuwa vizuri, akawa na drop from 20%, alikuwa 80 mpaka 20%, ni kwa sababu ya mawazo. Usiku halali, anakesha, pengine analia, watoto wako mbali, nyumba ya kupanga iko mbali, ameweka mdogo wake. Mdogo wake kule kwenye nyumba ya kupanga ameingiliwa na mabodaboda na sasa ni vitu kama hivyo, ni msongo. Sasa anapokuja kazini usiku halali, aidha anakesha hata kwenye movie au kwenye radio Bluetooth, alafu akiamka asubuhi sasa anakuwa kama robot, anajivuta na unaona kabisa hana nguvu. Alikuwa anaweza kazi vizuri sana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo pia tuvijifunze. Ukiona kabisa una matatizo, bora kurudi kwenye center. Hapa kuna msaada mkubwa. Hii hapa pia ni huduma. Ukiangalia kwa macho ya kawaida unaona kama vile hapa watu wanafaidi sana, lakini ni huduma kubwa sana. Hata mimi naionea uwivu. Hawa ni watumishi wa Mungu na watenda kazi wao pale pia ni watumishi. Unakuta dada haridhiki hata na huo mshahara anaopata. Mshahara unaopewa hata wa traditional usiudharau, ni mshahara mkubwa sana, kwa sababu kukicha wewe umelala, hujui asubuhi kinaliwa nini, wewe una order tu. Mchana kinaliwa una order tu, usiku kinaliwa huna order tu, sabuni hujui inatoka, hufikiri, yaani unakuwa mwepesi. Alafu mwisho wa mwezi unapewa zawadi yako ya laki, sio kitu kidogo. Hata kule kwenye tradino tuiheshimu sana, tuiheshimu huduma hii anayotoa Joyce Kiria pamoja na mume wake Aaron. Ni huduma ya pekee. Kwa hiyo mimi niliiona hiyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikasema hapo sitoi mkono wangu, mimi nitakwenda nao Bennett mpaka mwisho, mpaka nione. Pamoja na kwamba kweli kuna changamoto nyingi sana. Changamoto ni sehemu ya maisha, wote tuna changamoto, mabosi na nani, tuna sehemu ya maisha, lakini tumshukuru Mungu kwa hii huduma tuliyoipata hapa kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa leo machache hayo, kama baadaye kutakuwa na neno Mungu ataniambia pia